Mashabiki wana love na wachezaji wao. Yaani unajua zile kelele za mitandaoni, Babu Kajo achezi achezi. Leo mashabiki wa Yanga wameonyesha power ya uhitaji uwepo wake uwanjani. Kaingia, wamemshangilia na kwa heshima kubwa aliyokuwa nayo Duke Abuya kampa hadi kitambaa cha ukapteni.
Bwana, kitendo kile vipi wewe umekionaje? Manake Duke ndo alikuwa kapteni dakika zote, anaingia Sure Boys, zimebaki kama dakika 5, anavua, anamwambia hapana, siwezi kuvaa mbele yako.
Ni heshima, heshima wachezaji wa Yanga wana umoja. Unakumbuka hata kipindi Okello watu wanamsema sana, alipewa penati afunge na tayari karudi mchezoni. Wamemsema sana Duke Abuya, nani huyu nani Sure Boy, wamempa heshima, wamempa kitambaa. Kwa hiyo ni mwendelezo wa tabia za umoja na mshikamano wa Yanga walizonazo.
Ndio.
Yeah.
Bwana Allan Okello Star Boy ana score leo katika mchezo wa leo.
Bana, unapomtaja Starboy Allan Okello, Starboy huyu bwana mdogo anajua hadi anakera. Unajua Starboy Allan Okello, engineer alikuwa sahihi kumfuata kule alikoenda. Angalia watu wanavyomuimba this time, ana assist, ana goli, man of the match, kaipambania timu vya kutosha. Allan Okello kwangu mimi ana deserve heshima zaidi aliyopewa. Anastahili hata Wanaompinga ni kawaida.
Wale waliokuwa wanampinga vipi sasa?
Unajua kumpinga Allan Okello leo hii ukiamua wewe umpinge Allan Okello, kuna sababu zako za msingi za kumpinga. Kwa hiyo mimi siwezi kuwazuia, ukiamua kumpinga unampinga, lakini kwa sisi tunaojua mpira, mchango wa Allan Okello hata asipofunga ni mkubwa sana.
Bwana, mwanzo kama Prisons walianza kuwa na ugumu ugumu, lakini kipindi cha pili hatimaye wamekubali.
Unajua Yanga ni aina ya timu ambayo inakimbia dakika 90, inakukimbiza dakika 90, inategemea wewe sasa uimara wako wa kustahimili hiyo mishindo unao kwa asilimia ngapi. Ukiangalia kipindi cha kwanza Yanga walikuwa wanamchosha kwanza Prison, wanambembeleza njoo geto siji, njoo geto siji, wakawa wanamtafutia nafasi. Kipindi cha pili kakubali mfumo, kababuka kama unavyojua kocha hana pressure, kawaambia wachosheni kipindi cha pili, wakimbizeni. Zikaanza kupigwa mpira kwenye njia fresh, Yanga apata goli tatu, alama tatu na clean sheet, wameondoka zao.
Pacome Peodoh Zouzoua amescore bwana goli moja hapa, lakini na pia kuna goli ambalo alifunga wakakataa pia ni offside. Wewe kwenye ile tukio ulikaa upande huu ambao Pacome alifunga magoli yote ya goli lile ambalo limekataliwa na goli lile ambalo limekubaliwa.
Mimi kwangu mimi naweza nikasema kwamba Yanga wamalize tofauti zao na kamati ya masaa 72, Yanga wamalize tofauti zao na bodi ya ligi, kwa sababu kinachoendelea ni maamuzi ya makusudi ya marefu anayoyafanya kwenye mechi za Yanga. Yaani Yanga hawezi kucheza bila mechi kuisha ukataliwa goli. Kwani Yanga akifunga shida iko wapi? Mbona sisi Simba hatukatalii? Hamna goli lenye utata kama goli alilofunga yule Ismail Ture mechi ya juzi ya juzi hapa. Limekubaliwa dhidi ya Coastal Union.
Kwani lilikuwa ni
Sio, yani ni goli lenye ukakasi. Yaani hadi utumie VAR uchole mistari ndio unaona ni offside au sio offside. Umeelewa vizuri? Lakini Pacome ametoka nyuma ya beki. Mimi niko hapa namshuhudia. Katoka nyuma.
Maanake Yanga inaonewa kwa
Yanga kuna venye mimi niwaambie tu. Yanga wamalize tofauti zao na bodi ya ligi, na kama bodi ya ligi na wao kamati ya masaa 72 wanaopanga marefu wana shida nao wamalize, kwa sababu kinachoendelea ni uharibifu sasa wa mpira. Watu watumia energy kubwa, nguvu kubwa, lakini wanachoambulia ndo kama hicho. Yanga kama ingekuwa ni timu ambayo ya kuvunjika moyo leo wangetoka mchezoni, lakini unaona Pacome kafunga, kakataliwa, karudi tena. Yaani na mimi kitu niliwaambia, raundi ya pili Yanga atafunga goli nyingi, baadhi watakataa marefa, zingine zitawashinda. Ndio hichi hapa, wametia mtu goli nne, refa kakataa moja. Wanaishi kwenye maneno yangu, Yanga atafunga sana, na hii ni mfano. Mechi zijazo Yanga atakuwa anapiga goli tano sita, refa anakataa mbili nne, goli halali, au wameondoka na clean sheet.
Mchome, naona umekula suti leo, ni kusema kwamba Pasaka inaanza mapema, lakini kesho ni Pasaka ambayo Azam FC anampokea mnyama Simba Sports Club. Mechi unadhani itakuwa namna gani? Kwa sababu timu yako inaenda kucheza mchezo mgumu ambao ni miongoni mwa michezo ambayo inaamua ile safari yenu ya ubingwa.
Kama Azam akiamua kucheza, Azam akiamua kwamba anataka kucheza anashinda. Simba hatuna quality ya kumzuia Azam. Hata tucheze mechi asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, Azam akiamua kucheza tuwezi kumzuia.
Kitu gani ambacho unaweza kusema mwezi kumzuia? Mechi ya kwanza kweli mlimfunga, lakini mechi ya kwanza waliwafunga kwa maana, lakini mechi hii wanasema kwamba wamekuja kitofauti kwa sababu wame dirisha dogo wameweza kufanya maingizo.
Azam ana uhakika wa kupata alama tatu.
Kama watatembea, lakini kama wataleta ufamilia basi lolote linawezekana.
Semaji anasema kesho ni vita ngumu kabisa ya kupambania nafasi ya pili.
Semaji ashaanza kulialia.
Huwezi kwenda namba moja bila
Ashaanza kulialia mara off ingilio gharama, Azam wamefanya ili mashabiki wasiende. Sasa wapo matajiri kama akina MCHOME, hatuna milioni na tiketi 20 kwa mashabiki wa Simba watakaokuwa na hali mbaya wanione.
Umetoa
tiketi 20 za mashabiki wa Simba ambao watakuwa na hali mbaya ya kiuchumi wanione.
Lakini kiingilio ni kikubwa cha mzunguko 15.
Nisikilize hapa KMC, ngoja nikwambie hapa KMC mzunguko ni shilingi ngapi? 10,000. Kama ongezeka 5,000. Sasa ka 5,000 ka shilingi 1,000, 2,000, 3,000, 5,000 unapiga kelele. Kama mafuta yamepanda bei na magari bado foleni Dar es Salaam ipo. Kuongezeka 5,000 kwenye kiingilio shida iko wapi? Mimi niwaambie tu viongozi wangu wa Simba tuache kujitoa mchezoni automatic. Azam ana quality ya kushinda huo mchezo. Yeah.
Shukrani.
Yani mashabiki wana love na wachezaji wao. Yaani unajua zile kelele za mitandaoni, babukaji achezi achezi. Leo mashabiki wa Yanga wameonyesha power ya uhitaji uwepo wake uwanjani. Kaingia, wamemshangilia na kwa heshima kubwa aliyokuwa nayo Duke Abuya, kampa hadi kitambaa cha ukapteni.
Bwana, kitendo kile vipi wewe umekionaje? Manake Duke ndo alikuwa kapteni dakika zote, anaingia Sure Boys, zimebaki kama dakika 5, anavua, anamwambia hapana, siwezi kuvaa mbele yako.
Ni heshima, heshima wachezaji wa Yanga wana umoja. Unakumbuka hata kipindi Okello watu wanamsema sana, alipewa penalti afunge na tayari karudi mchezoni. Wamemsema sana Duke Abuya, nani huyu nani Sure Boy, wamempa heshima, wamempa kitambaa. Kwa hiyo ni mwendelezo wa tabia za umoja na mshikamano wa Yanga walizonazo.
Ndio.
Yeah.
Bwana Allan Okello Star Boy ana score leo katika mchezo wa leo.
Bana, unapomtaja Starboy Allan Okello, Starboy huyu bwana mdogo anajua hadi anakera. Unajua Starboy Allan Okello, engineer alikuwa sahihi kumfuata kule alikoenda. Angalia watu wanavyomuimba this time, ana assist, ana goli, man of the match. Kaipambania timu vya kutosha. Allan Okello kwangu mimi ana deserve heshima zaidi aliyopewa. Anastahili hata Wanaompinga ni kawaida.
Wale waliokuwa wanampinga vipi sasa?
Unajua kumpinga Allan Okello leo hii ukiamua wewe umpinge Allan Okello, kuna sababu zako za msingi za kumpinga. Kwa hiyo mimi siwezi kuwazuia, ukiamua kumpinga unampinga, lakini kwa sisi tunaojua mpira, mchango wa Allan Okello hata asipofunga ni mkubwa sana.
Bwana, mwanzo kama Prisons walianza kuwa na ugumu ugumu, lakini kipindi cha pili hatimaye wamekubali.
Unajua Yanga ni aina ya timu ambayo inakimbia dakika 90, inakukimbiza dakika 90. Inategemea wewe sasa uimara wako wa kustahimili hiyo mishindo unao kwa asilimia ngapi. Ukiangalia kipindi cha kwanza Yanga walikuwa wanamchosha kwanza Prison, wanambembeleza njoo geto siji, njoo geto siji, wakawa wanamtafutia nafasi. Kipindi cha pili kakubali mfumo, kababuka. Kama unavyojua kocha hana pressure, kawaambia wachosheni kipindi cha pili, wakimbizeni. Zikaanza kupigwa mpira kwenye njia fresh, Yanga apata goli tatu, alama tatu na clean sheet, wameondoka zao.
Pacome Peodoh Zouzoua amescore bwana goli moja hapa, lakini na pia kuna goli ambalo alifunga wakakataa pia ni offside. Wewe kwenye ile tukio ulikaa upande huu ambao Pacome alifunga magoli yote ya goli lile ambalo limekataliwa na goli lile ambalo limekubaliwa.
Mimi kwangu mimi naweza nikasema kwamba Yanga wamalize tofauti zao na kamati ya masaa 72, Yanga wamalize tofauti zao na bodi ya ligi, kwa sababu kinachoendelea ni maamuzi ya makusudi ya marefa anayoyafanya kwenye mechi za Yanga. Yaani Yanga hawezi kucheza bila mechi kuisha ukataliwa goli. Kwani Yanga akifunga shida iko wapi? Mbona sisi Simba hatukatalii? Hamna goli lenye utata kama goli alilofunga yule Ismail Toure mechi ya juzi hapa. Limekubaliwa dhidi ya Coastal Union.
Kwani lilikuwa ni
Sio, yani ni goli lenye ukakasi. Yaani hadi utumie VAR uchole mistari ndio unaona ni offside au sio offside. Umeelewa vizuri? Lakini Pacome ametoka nyuma ya beki. Mimi niko hapa namshuhudia. Katoka nyuma.
Maana Yanga inaonewa kwa
Yanga kuna venye mimi niwaambie tu. Yanga wamalize tofauti zao na bodi ya ligi, na kama bodi ya ligi na kamati ya masaa 72 wanaopanga marefu wana shida nao wamalize, kwa sababu kinachoendelea ni uharibifu sasa wa mpira. Watu watumia energy kubwa, nguvu kubwa, lakini wanachoambulia ndo kama hicho. Yanga kama ingekuwa ni timu ambayo ya kuvunjika moyo leo wangetoka mchezoni, lakini unaona Pacome kafunga, kakataliwa, karudi tena. Yaani na mimi kitu niliwaambia, raundi ya pili Yanga atafunga goli nyingi, baadhi watakataa marefa, zingine zitawashinda. Ndio hichi hapa. Wametia mtu goli 4, refa kakataa moja. Wanaishi kwenye maneno yangu. Yanga atafunga sana, na hii ni mfano.
Mechi zijazo Yanga atakuwa anapiga goli tano, sita, refa anakataa mbili, nne goli halali au wameondoka na clean sheet.
Mchome, naona umekula suti leo, ni kusema kwamba Pasaka inaanza mapema, lakini kesho ni Pasaka ambayo Azam FC anampokea mnyama Simba Sports Club. Mechi unadhani itakuwa namna gani? Kwa sababu timu yako inaenda kucheza mchezo mgumu ambao ni miongoni mwa michezo ambayo inaamua ile safari yenu ya ubingwa.
Kama Azam akiamua kucheza, Azam akiamua kwamba anataka kucheza anashinda. Simba hatuna quality ya kumzuia Azam. Hata tucheze mechi asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Azam akiamua kucheza tuwezi kumzuia.
Kitu gani ambacho unaweza kusema mwezi kumzuia? Mechi ya kwanza kweli mlimfunga, lakini mechi ya kwanza waliwafunga kwa maana, lakini mechi hii wanasema kwamba wamekuja kitofauti kwa sababu wame dirisha dogo wameweza kufanya maingizo.